Karibu Tuzo Online.
Usiku huu maeneo ya Amaan Complex kama ambavyo unatazama, mechi itafanyika kwenye dimba la Amaan Complex ikiwa limetulia namna hiyo, lakini pilika pilika za huku nje bado siku mbili, lakini mambo ndio kama hivi ambavyo unatazama, pilika pilika zimekwisha kuwa nyingi kweli kweli zikiwa zinaendelea. Mechi ni tarehe 20 kwa maana ya Jumapili. Leo ni Ijumaa na hivi ndivyo ambavyo dimba la Amani kwa usiku huu harakati zake zikiwa zinaendelea. Wanasimba wa kutangulia wametangulia, na mmojawapo ambaye ametangulia ni huyu ambaye unamtazama hapa, mzee wa Simba Ulaya, Pasi Milioni. Bwana, ushafika visiwani.
Kama kawaida ilipo Simba nipo, nimekwenda Masri uliniona, nipo da, nipo Tanga, Arusha, sehemu zote nipo. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, nipo ndani ya uchumi wa Blue Zanzibar. Target yetu Mungu akipenda, leo si unajua Ijumaa Kuu ilikuwa kwetu sisi katika mambo ya kanisa, amri ya kanisa ile tunaambiwa tusile nyama. Kwa hiyo Jumapili ndio inakuwa sikukuu, ndio tunakula ile minyama ile kisasa. Mungu akipenda, kama unavyojua nitakuwepo minara miwili pale Ngome Kongwe pale Mtakatifu Joseph, lazima nishiriki ibada. Nikishatoka pale naingia zangu kwenye game mapema. Target ni kwenda final. Tunaendaje final? Tunakwenda final huku tukimtanguliza Mungu wetu, na mashabiki wa Simba Sports wajitokeze kwa wingi. Hicho ndo kitu cha muhimu sana sana tukakangu. Nipo mzee wa mipasi milioni ndani ya Zanzibar, Zanzibar.
Imekuwaje usiku huu unalinda uwanja au sijakuzoea Pasi Milioni?
Hamna, leo si unajua tena ndio ubaya ubwela. Ubaya ubwela ndo tunaanza mapema kakaangu. Hii shughuli ni yetu, jambo ni letu wana Simba. Zanzibar lazima uangalie kama usiku kuna ruksa kutembea, unatembea kama hivi. Nimepiga kanzu yangu kama unavyoona hii hapa nyekundu. Sina wasiwasi na mkoti wangu hapa, baridi kizidi na vaa. Target ni kumwomba Mungu tupate alama sahihi na magoli ya kumwaika. Target tunataka tumalize game hapa hapa. Hapa hapa Zanzibar tunataka tumalize.
Inawezekana kuna watu wameingia unyonge baada ya kuondoka dimba la Benjamin Mkapa.
Inawezekana huku Hapana, hapana. Unajua ndio football jinsi ilivyo. Kama wachezaji wetu wanaweza kwenda nje wakapata matokeo, wakacheza mpira mkubwa, kwa mimi sina wasiwasi. Japo mechi itakuwa tafu. Na wale jamaa sio wabaya kivile. Pamoja wamemtoa Zamalek, lakini kwetu sisi target yetu lazima tuwanyoshe. Tumejipanga, tuko ndani ya uchumi wa blue. Si unajua mnyama Simba Zanzibar ndo asili yake.
Kumbe huko ndo asili yenu eh?
Asili yetu sisi Zanzibar. Hata kama kawaida, hata ukitafuta ile sarafu ya shilingi 200 ile.
Kwa hiyo umerudi nyumbani.
Sarafu ya shilingi 200 ile, huku kuna Karume, huku kuna Simba jike, Simba dume. Sasa hii ni shilingi 2000. Huyu ni mnyama Simba, unamwona? Simba huyo, umemwona?
Nimemwona.
Huku hii Ngome Kongwe iko hapa hapa Zanzibar. Hujui wewe watakucheka. Hiyo ndo Simba Zanzibar, ndo nyumbani kwake. Tupo ndugu yangu.
Kumbe ndo maana kwenye hela hiyo huku Ngome Kongwe huku Simba. Kwa hiyo Simba huku ndo nyumbani.
Ndo nyumbani, ndo nyumbani. Hata hayati Karume, Abedi Amani Karume kipindi kile anasema tutoke kwenye jina la Sunderland tutafute majina asilia. Wazee wetu akina Mdoe na wengine wakasema tuite Simba. Karume akasema hilo ndio jina linalotakiwa la mnyama Simba. Karume mwenyewe aliliona ile jina linastahiki na akafarijika kakaangu.
Akalibariki.
Ndio maana yake ndio mnyama unavyoona. Hii swala hili la kitaifa bro, si masiala. Tunawakilisha taifa la Tanzania ndani ya uchumi wa blue. Shaka tuna.
Hamna wasiwasi.
Shaka tuna kakangu, hatuna, tuko vizuri, tuko vizuri mno, tofauti na watu wanavyotarajia. Wana Simba, dua na sala. Mzee wa kanzu nyeupe, chonde chonde, mzee wa kanzu nyeupe, Amis Kondo. Dua na sala zako ndo muhimu sana. Na wale watani wa jadi waliotakia kila laheri, leo tena wakati nakuja zangu Zanzibar, wamenipigia simu kama kawaida.
Kumbe wanawatakia kila la heri.
Wapo baadhi katika asilimia 99.9. Mmoja wapo akiwa mkurugenzi mtendaji wa Busekelo Mbeya. Wa halmashauri ya Busekelo, mkurugenzi mtendaji Dr. Mwinyi Omar Mwinyi alitutakia kila laheri Simba Sports, tuendelee vizuri, bila kumsahau Baba Aziza.
Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete.
Yanatoka moyoni hayo.
Moyoni wale ni watu wa football, ni watu wa nchi kisawasawa. Kama Ridhiwani, si unajua tena waziri wa kazi, ajira na ulemavu pamoja na mbunge wa Chalinze, yeye ametutakia kila la heri. Kwa mimi sina wasiwasi, naona kabisa mnyama kama kawaida anafanya vitu vyake na tutaendelea kupanda aeroplane wakati wenzetu wanaendelea kupanda matembele blaza.
Wewe umefika mapema hapa, Wazanzibari wanasemaje? Kuona mechi ipo hapa.
Wakina Jabu Hamisi wamefarijika sana kuniona mzee wa Pasi Milioni. Watu wengi wa Zanzibar wamefurahi kuniona, wana enjoy, wamefarijika. Nimekuja na ndugu yangu Ibra Omari mzee wa Tanga. Kwa hiyo tupo, hatuna shaka aina yote. Nachoambia Watanzania kwa ujumla, hasa wana Simba, hii ngoma ni yetu wenyewe. Asilimia 99.9 za watani hawatutakii mema. Sisi tuendeleze dua na sala. Mipango tumeiona, tumepata mzabuni mpya wa jezi bilioni 38 kwa miaka kadhaa tumeiona. Sio jambo la masala masala, jambo la heri. Wakati sisi wa viongozi wetu wanaendelea kututafutia maendeleo ya timu yetu, watani Mungu na vijana Mungu wao nao baadaye wakishakaa sasa nao ataendeleza, japo wanapenda sana kunywa supu badala ya kuendelea.
Wanasema wana, inawezekanaje timu iliuzwa kwa bilioni 20 alafu mtu wa jezi aje kuweka bilioni 38? Hawaamini, wanaona kama uongo.
Ndio samani barani Afrika Simba tulikuwa tatu julikani wakati Mo anaingia. Sasa hivi tuko nafasi ya 4. Wao wanasema haiwezekaniki, waulize CAF wako nafasi ya ngapi? Awamo, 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 awamo.
Kwenye ranking za CAF.
Awamo. Mwisho 10 zile, wao wako nafasi ya ngapi? Awamo. Kudada wamekwama, wamekwama, hawajui. Hawajui washikilie wapi. Kila wanaposhikilia kumoto, chini kuna moto. Bro, tuko
Kwa mambo ya mabilioni haya wawaachie nyie.
haya wahusu wana kalkuleta kwanza kupiga mahesabu. Kwa lipi? Wana kalkuleta gani?
Kwani umezisahau zile calculator?
Wao wasubiri wapeane supu. Hivyo mimi unipe hivyo, Mangungu anaweza akasema kabisa bwana, wana Simba joeni mnywe supu. Tunaanzia wapi? Tuko nafasi ya 4 barani Afrika, tumeingia nusu shirikisho. Hujakuta bango sehemu ya aina yoyote. Wangekuwa wao na hivyo wamekuja Zanzibar mpaka bandarini tungeona mabango yao. Tuko nafasi ya 4 Afrika, si tuko wapi? Simba na mabango wapi na wapi? Bro, weka mbali na familia yako. Hii ndio Simba Sports.
Wanasema leteni kombe wape heshima inayostahili kwamba wao walishindwa kubeba.
Jambo la heri. Tukimweka Mungu wana Simba tunaweza tukachukua kombe. Tena wahusu. Timu za kuongelea habari zetu sisi zinajulikana.
Si unasema kimataifa mkoa mmoja nyie?
Tuko wamoja na nane. Wao wako nafasi ya wako wapi kwenye group gani?
Wewe unasemaga huku uzalendo.
Shirikisho. Mimi napendaga kuwa support kiuzalendo kwa vitu tunapeperusha bendera nchi. Wao hawana kaba, hawawezi kuvumilia. Kwa hiyo hatua tufikia sisi leo inawauma. Tena inauma kweli kweli. Si unajua kama yule pale yule namuona huyo huyo. Leo inakuuma. Wewe leo inakuuma. Hii ndio Simba Blast.
Tumalize na Elie Mpanzu pasi milioni.
Drill machine, unaposema Elie Mpanzu malizia drill machine. Slogan yetu ubaya ubwela ndo kaja kuibeba ile kisawa sawa. Tuko vizuri blaza, tuko faa, tuko moto, hatuna mambo mengi kivile kakaangu.
Sema nao.
Ukimbeba chizi, ukimbeba chizi, ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Ehe. Ehe. Chizi huyo. Wazee wa jezi.